Hii ya nchi za maziwa makuu. Mwaka huu 2015 umefanyika uchaguzi Burundi mwezi Julai, wenyewe wanaita mukakaro.
Mwezi wa 7.
Alafu kutakuwa na uchaguzi na Uganda mwezi Februari, na Rwanda pia kutakuwa na uchaguzi pia, Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Uganda Februari.
Naam, Paul Kagame ameshuka sasa hapo na amepokelewa, saluti zinaanguka kutoka kwa askari na anakwenda kuonyeshwa moja kwa moja mahala pake pa kukaa, na watu wa protocol wako makini kabisa, wameonyesha karibu mzee, na tunakuelekeza mahala pa kwenda kukaa. Rais Paul Kagame,
Amekuja bila askari yule ambaye waga mara nyingi tunawaona wanakaa nyuma ya marais.
mlinzi wake maalum bodyguard, naam,
Na hii ile haina sherehe hii wala hii lazima avae zile uniform zake za kijeshi.
uniform za kijeshi kabisa.
Lakini anaonekana yuko tu mwenyewe na hana wasiwasi.
Paul Kagame, rais wa Jamhuri ya Rwanda, ni mwanajeshi pia, anakwenda kusalimiana, anasema na Kagame anakuja kumsalimia pia Rais Mzee Mugabe, anakamata nafasi yake, anasalimiana naye kwanza kwa bashasha kabisa.
Mwanajeshi naye huyo. Anasalimiana na viongozi.
Wakati wa gwaride nalo linaendelea huku, amri zinaendelea, fungua mguu, funga, viongozi wakiingia wanafunga.
Linafungua mguu.
Anasalimiana sasa na mzee Mkapa, mzee Mwinyi, anakamata nafasi yake. Pale nyuma namuona Mama Shein, lakini pia yuko Mama Karume, ma first lady hao wa Zanzibar, na pembeni nyuma
Nao ni ma first lady wa Zanzibar. Mama Siti Mwinyi pia amepata kuwa first lady wa Zanzibar na akiwa rais wa Zanzibar.
wa Zanzibar ni wakati Dr. Mzee Mwinyi wa rais mwaka 85
Na Mama Mwana Mema Shein ndio sasa yuko kwenye kiti pale.
ndio mwenyewe anamaliza muda wake, lakini bado wanagombea tena.
Bado wanaendelea, bado wapo. Wanasema bado tupo.
Kwa nyuma pale namuona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdurrahman Kinana, kanali mstaafu huyo wa jeshi kabisa, na viongozi wengine wa chama akiwemo makamu mwenyekiti bara Mzee Philip Mangula, yeye kakaa pembeni pale na Dr.
Kanali mstaafu. Mzee Philip Mangula.
Aliko Dangote.
Pembeni mwenye screen yako ni Steven Wasira akiwa na mkewe.
Yuko Mzee Steven Wasira.
Nao wamekuja kushuhudia hafla hii, ameangushwa.
Mzee Wasira amesema anakata rufaa.